Hili ni jambo ambalo limekuwa likiongelewa sana na watu wengi wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi ujue laja. Kuanzia Hamisa aliponunua Range kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeongelewa na moja kwa moja watu wanasema jamani, familia ya Diamond Platnumz itakuwa katika hali gani? Kwa sababu ni kati ya familia ambayo watu wengi wanasema kwamba ilimdharau sana Hamisa Mobetto. Kuna vitu mbalimbali hata sisi pia tumejionea 2018 pale 2019 ilisemekana kwamba Hamisa alishikwa uchawi na familia ya Diamond Platnumz, kwamba Hamisa alikuwa anamwendea Diamond Platnumz kwa mganga na vitu kama hivyo, na kuna sauti ambayo ilivuja kipindi kile ikithibitisha kabisa kwamba Hamisa alikuwa anaenda kwa mganga kwa ajili tu ya kufanya Diamond Platnumz aweze kumpenda sana na vitu kama hivyo. Lakini mama Diamond Platnumz alipambana na alihakikisha kabisa kwamba anamzuia Hamisa kuwa na ukaribu wa aina yoyote ule na Diamond Platnumz. Na kiukweli kabisa tunajua ile chuki ambayo mama Diamond Platnumz alikuwa nayo na Hamisa Mobetto kuanzia 2018 pale 19 na hadi leo mama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa hawaongei vizuri kabisa. Sasa kuna picha nzuri kabisa ambazo Hamisa amezipost kupitia Instagram, lakini pale chini tunaona comments za mashabiki mbalimbali, na huyu shabiki anamtaarifu Hamisa maneno yafuatayo. Anasema, Hamisa umependeza, upande wa pili kule umewaziba midomo na kuna wengine wameanza kukuendea kwa mganga. Hilo ni jambo ambalo shabiki anamwambia Hamisa kwamba upande wa pili anamaanisha kwamba familia ya Diamond Platnumz amejua kuiziba mdomo. Unajua ni kweli kabisa. Asilimia kubwa watu wengi wanahisi kwamba familia ya Diamond Platnumz haipendi kuona kwamba Hamisa anaendelea, kuona kwamba Hamisa anafanya maendeleo makubwa. Lakini kuanzia mwaka jana Hamisa amekuwa ni mtu mwenye maendeleo makubwa sana. Kuanzia mwaka jana Hamisa amenunua gari ya kwanza Range Rover, na sasa hivi pia 2023 hii Hamisa amenunuliwa Range Rover nyingine na vitu kama hivyo. Na juzi hapa tu amemtambulisha mwanaume mpya anayefahamika kwa jina la Kevin. Hivyo kuna vitu mbalimbali ambavyo Hamisa sasa hivi anapitia na ni vitu vizuri kabisa. Hivyo watu wengi wanahisi kwamba familia ya Diamond Platnumz haitafurahia ili jambo, kwa sababu watu wanahisi kwamba familia ya Diamond ilikuwa inamwombea shida Hamisa Mobetto, lakini ndo hivyo sasa hivi Hamisa anaonekana kufanikiwa sana na anaonekana kila kukicha baraka zinazidi kumiminika kwake. Hivyo watu wanasema kwamba Hamisa itabidi ukae makini sana, kuna familia sasa hivi zimeanza kukuendea kwa mganga ili urudi nyuma. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa ameweza kuambiwa moja kwa moja kupitia Instagram, na watu wanasema jamani, Hamisa itabidi usipuuze haya mambo, uchukulie serious, kwa sababu kuna watu wana jicho la usda sana na maisha yako na kila kitu ambacho unakifanya. Itabidi umuombe sana Mungu aweze akulinde dhidi ya macho mabaya. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa anashauriwa leo moja kwa moja kupitia Instagram, na kama una muda basi tukutane hapo chini na tuweze tukamshauri Hamisa kwa pamoja na tuone hili jambo litaishia vipi, kwa sababu kadri ambavyo Hamisa anazidi kufanikiwa ndivyo ambavyo anazidi kuongeza maadui wengi zaidi. Basi tukutane hapo chini na uweze ukampongeza Hamisa kwa jitihada zake zote ambazo amezifanya, lakini pia uweze ukamwombea Hamisa dhidi ya jicho la husda ambalo anakutana nalo kila kukicha. Nikushukuru sana mtangazaji wako, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.